Jumuiya na Taasisi za Kiislamu imepongeza vita dhidi ya dawa za kulevya na kupendekeza kuwa kamata kamata ya wahusika wa dawa za kulevya inayoendelea hivi sasa ihusishe pia wapiga debe wanaonekana katika vituo vya daladala wakiwa wameathirika na dawa hizo. Kaimu msemaji wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Sheikh Rajab Katimba ametoa wito huo jijini Dar es Salaam hii leo katika mkutano wake na wanahabari, na kwamba vita dhidi ya dawa za kulevya haitakuwa na maana kwa wachache kukamatwa na wengine kuachwa.
Watumiaji wote walioko mitaani kwenye vituo vya daladala ambao ni wengi tu tunafahamu. Sasa kwa nini hao wasisombwe na wakapimwa kisha washtakiwe kama wengine? Ukienda barabarani hapo unaweza kukutana na mmoja teja na yumba namna hii. Na maana ushahidi wote upo, kinachotakiwa ni kuhakikisha tu kumpima, lakini hakuna kinachofanyika hivyo. Kama kweli lengo lingekuwa zuri. Watanzania, hasa sisi Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, tunataka vita hii iwe na dhati na isiwe na malengo ya pembeni, ikiwa kama watumiaji wote wanaotumia au kuhusishwa kutumia, wakiwemo wasanii na wapiga debe, yaani mateja, hawajasombwa na kisha kupimwa damu na kushtakiwa, itakuwa ni haki ya mwananchi kuamini kuwa vita hii ina malengo tofauti.